Leo ukiangalia hata takwimu tu za Qur'an, ukiangalia neno Muhammad ndani ya Qur'an limetajwa mara 4. Neno Isa, Yesu, katika Qur'ani limetajwa mara 25. Neno Masihi ambayo ndio Kristo, Kristo maana yake ni Masihi, limetajwa mara 10. Mwanamke pekee ndani ya Qur'ani aliyetajwa kwa jina lake, personal name, ni mwanamke anaitwa Bikira Mariamu, ametajwa mara 34. Kwa hiyo the whole story of the Quran is talking about Christ. Qurani ilikuja kumzungumza Masihi Isa bin Maryam. Kwa nini ilikuja kumzungumza Masihi Isa bin Maryam? Kwa sababu Mungu anasema Isa lazima arudi. Lazima arudi kukalia kiti cha enzi cha Daudi. Kwa sababu ilitabiriwa hata kabla hajaja, akija lazima arudishe utawala wa Daudi. Nabii Daudi alayhi salatu wasalam alitawala dunia. Ya Daudi inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, surati Swadi. Isa bin Maryam lazima aje atawale dunia, physical administration. Victory belong to Jesus. Kuna wimbo fulani unasema victory belong to Jesus. Not the first coming of Jesus, the second coming of Jesus. Ndio watu watajua nini maana ya huu wimbo victory belongs to Jesus. He's a warrior. Sasa wale wanaolalamika na mfumo Kristo, it's because ni kwa sababu hamuijui thamani ya Isa bin Maryam, hamuijui kazi ya msalaba. Kwa sababu Allah amesema ndani ya Qur'an, wajailu alladhina tabauka fawqa alladhina kafaru, mimi nitawafanya wale wote wanaokufuata yeye Isa bin Maryam watawatawala wale wote wanaompinga. Leo Muislamu kutawaliwa na Wakristo ni sahihi kabisa, na wakupiga, wakuua, wakumalize, kwa sababu umekataa kumkiri Isa bin Maryam. Tutalalamika sana, tunatengwa, tunapulili uamsho, mfumo wa Kristo, mfumo na bado mpaka Muislamu wa mwisho ambaye atamkataa Isa bin Maryam, dunia hii adhabu zinakuja. Leo Wakristo hawana matatizo, wana fedha, wana miundo yote, wanatawala dunia. It's because wamekiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Lakini Waislamu tumegoma kumjadili Isa bin Maryam. Waislamu hatuijui thamani ya Isa bin Maryam iliyofanyika msalabani kwa kuongopewa na Wayahudi waliomkataa Isa bin Maryam kwa miaka 2000.